Asante sana mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji mzuri wa Simulizi Tamu za Uncle G. Simulizi za kweli ni mikasa ya watu mbalimbali. Mimi naokota okota, wewe nasema una mkasa wako, kuja huku. Mtu anakuja anatoa mkasa wake, tunautoa mkasa live bila chenga. Lakini pia ni kwa muda kidogo nimepotea huku YouTube channel karibia wiki 4. E bwana, nikutoe ofu. Mimi nipo naendelea kufight, naendelea kuandaa mikasa kwa ajili yenu. Lakini pia kule Channel 1 tunaendelea mkasa wa Mariam. Mkasa wa Nancy umestopishwa kwa muda, lakini Nancy tayari amesharejea, anaendelea kutoa mkasa wake. Tukimaliza story ya Mariam, tunaruka na mkasa wa Nancy. Lakini bila kusahau kule Channel 2, baada ya kumaliza story ya Fina, tuendelee na mkasa wa mwanamke anaitwa Melissa. Lakini huko YouTube channel nimekuletea mkasa mzuri, nimekuletea simulizi tamu jamani, ushinde wewe. Simulizi nzuri na mwanadada aitwa Minza, Minza Mayunga Masonga, jina la kigaidi. Gen Z hapa tunaelewana. Minza Mayunga Masonga hivyo. Sijui kabila gani huyo atakuwa Muhehe, sijui Muhale. Basi bwana, bwana msikilizaji, nikuombe kitu kimoja tu. Wewe ukigusa like pale ukalike, ukaweka komenti yako, acha ya kunitia moyo. Sehemu ya kwanza inaweza isikuvutie, lakini ukaja kupendezwa na sehemu ya pili, ukaja kuipenda sehemu ya tatu, ukaja kuipenda sehemu ya nne. Basi nikuambie kwamba mimi ni Uncle G, nikukaribishe sana katika sehemu ya kwanza, mkasa wa kweli, mwanadada naitwa Minza. Mimi naitwa Uncle G, karibu. Vipenzi, kwanza nijitambulishe jamani, nisije nikaanza na story ikiwa ile amnijui. Minza ndo jina langu, ili jina ndo jina langu ambalo nimekulia nalo mpaka sasa natumia hili jina jamani, na sina mawazo kama ipo siku nitakuja kubadili jina kwa sababu za kipumbavu. Kwanza hiyo mambo ya kutumia majina feki sinaga. Na pili mimi ni mtu akija kuniuliza jina langu basi namtajia majina yangu yote matatu, Minza Mayunga Masonga. Na sio kama nipo hapa kukuchekesha, hapana. Haya maswali ya kuchekeana majina sipendi. Kwa hiyo ukae ukijua kwanza Minza mimi sipendi tabia, au sio wakuu? Haya sasa ndio utani bwana. Mimi kabila langu limejificha kwenye mabano, ila linajulikana kutokana na jina langu. So kwa wale ambao wana vichwa vyepesi mtajua kuwa mimi ni kabila gani. Sasa bwana, mimi nimezaliwa huku kijijini kabisa, huku sehemu ambapo rais ufikaji wake ni wa kutatanisha. Yaani ukisikia kwamba rais kafika huku haiwezekani. Basi bwana, mimi ndo nimezaliwa huko huko ambako jina lake limehifadhiwa kwenye mabano, na maisha yetu ni yale maisha ya kusuasua sana, ila uje kwenye kula sasa. Hapa kwa kweli huwa hatuna mpinzani, maana sisi tunakula alafu tunakula tena, yaani kwa siku tunakula hata mara 4, hata mara buku. Unakuta tumepika viazi vitamu vingi kwenye aisee, ni mwendo wa kusomba tu na maji yako kwenye kikombe unaenda kujikalia zako, kisha unajilia taratibu. Ndio hivyo bwana, maisha yanasonga tena, unatukuta kabisa sie tunaishi kwa furaha sana. Basi kwenye familia yetu ni ile familia ambayo kuna watu wengi mno, zaidi ya hata watu 12 wanakaa pale. Yaani hapo kuna kaka mkubwa, yeye ameoa na mke wake, anaishi hapo hapo nyumbani. Haya, uje upande wa dada yangu, yeye kazalishwa, ana watoto watatu kabisa na wote ni wa baba tofauti. Aise, nacheka kama mazuri bwana. Tuendelee. Haya, huyu mtoto wa tatu yeye naye kaoa na mkewe yupo hapa hapa nyumbani. Yeye mkewe ndo mama Kijacho Soni, anaongeza familia inakuwa ukoo kabisa yani. Haya, uje kwangu sasa. Mi ndo sina mtoto, niko na mpenzi ambao sio muda tumepanga kuoana hapo, na sijui nitazaa naye watoto wangapi, sijui. Ukinitazama umri wangu unaweza kujua mi na miaka 27, kumbe naelekea kabisa miaka 20 jamani. Yaani kwanza kwa lile limwili tu uje kwenye matiti, yaani titi ninalo msikilizaji, nimebeba hapa, siwezi kujieleza watu wangu, mnisamee bure, ila nachoambia ni kwamba titi zangu zimeshikwashikwa mno mpaka zimepoteza mwelekeo, yaani hazina mwelekeo kwa sababu zote zimelala, ila hali sijazaa, sijanyonyesha bado. Haya, nikija kuzaa sasa, sijui nikishika, sijui itakuwaje, huweza nikatupia mgongoni, yanafika kwa urahisi wa kuuzi eti bwana, bado sijamaliza kujitambulisha. Haya, mi ndo mtoto wangapi vile nimesema?
Mi wanne. Haya sasa, kuna mwingine hapa mtoto wa tano, yeye kashazalishwa akiwa na miaka 16 huko na ana mtoto. Haya, uje wale wanne waliobakia wenyewe bado wadogo, ila wote madume tu yani. Yaani kiufupi, hapo wazazi wamepata watoto wa kike watatu huku madume yakiwa sita, na jumla wazazi wetu wamezaa watoto 9. Elewa hiyo kitu, watoto 9. Na watoto wote 9 tunaishi hapa hapa nyumbani, hatuna mawazo kama tutatoka hapa nyumbani. Yaani sisi maisha yetu tunaimalizia hapa hapa mpaka kifo kitakapotutenganisha kuna deki. Sawa bwana. Ukiniuliza kuhusu elimu yangu nitakwambia kuwa nimemaliza darasa la 7, lakini sikuweza kufaulu. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni mkulima. Nafanya kazi na kulima vibarua kwenye mashamba ya watu. Inalipwa pesa yangu vizuri na maisha yanazidi kwenda. Na hapa ninavyoniona sijui kama kuna mjini. Yaani sijui, sijawahi kwenda mjini. Yaani kiufupi mimi ni mshamba, tena mshamba kweli kweli. Basi bwana, hiyo ndio maisha yetu ya hapa nyumbani. Kwa hiyo karibuni sana kama mmevutiwa nayo, ili tupige vizuri story, tule na viazi. Basi bwana. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, familia yetu sie ni watu tumeokoka vizuri, lakini sio wote, ila kwa upande wangu mimi nimeokoka, namjua Mungu. Yes, namjua vizuri Mungu, kwa yeye ndiye aliniumba mimi. Kwa hiyo siku huwa naitumia kama kwenda kanisani, kuomba na kutoa sadaka kwa kila ambacho nimepata katika zile siku 6 za wiki. Basi bwana, siku hiyo nilijiandaa kama kawaida na kwenda zao kanisani, na mavazi yangu yalikuwa ni zile suti za kike. Sijui kama mnazijua. Yaani kuna suti hizi zina koti na sketi yake, hizo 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 unazoziwaza. Nimevaa zangu hapo, naona nimependeza, mtoto wa kike na tamba. Nikabeba na kibibilia changu kidogo hivi cha buluu, kaondoka zangu. Kutoka nyumbani mpaka kanisani hakuna umbali mrefu, ni mwendo wa dakika 45 hivi kwa mguu unafika. Basi bwana, mtoto wa kike mimi anatembea kwa mwendo ule wa kulukaluka, naluka mchanga. Natembea zangu sina ili wala lile, mara nikaona gari zuri sana ambalo sijawahi kuliona linapita kabisa kwenye njia tangia nizaliwe. Na sio hapa tu, kote sijawahi kuona gari zuri kama lile, maana ile gari ilikuwa zuri mno walai. Nikasimama kwanza na kuanza kutazama, maana linavyopita juu ya ule mchanga. Nikatazama ile gari na vile ilikuwa asubuhi, basi ile jua la asubuhi linachoma machoni, kunifanya nijizibe kidogo na mkono hivi niweze kuliona vizuri. Ile gari bwana lilipita na kuendelea na safari yake, lakini mimi bado sikutaka kabisa kuondoka. Niliendelea kulitazama, lakini nilishtuka sana baada ya kuona ile gari imeenda kusimama jirani kabisa na nyumbani kwetu. Nikiwa bado najiuliza uliza ni nani yule, si nikaliona inaenda kabisa na nyumbani, linakata kona kuingia kwenye uwanja wa nyumbani. Aha. Haraka haraka bwana nikabadili gia, nikageuza kurudi nyumbani. Wewe nipitwe, nikasahau kwamba nahitaji kwenda kanisani. Yaani hayo mawazo yalikuwa kabisa yani yashanitoka. Nimeona gari zuri limeenda nyumbani, niende kanisani wewe. Nikaona kama nachelewa. Nikashika sketi yangu vizuri, nilikuwa nimevaa viatu, nikavua, nikashika mkononi. Kwa mwendo wa kasi nikaanza kukimbia kurudi nyumbani. Zilinichukua dakika 15 nikawa nimefika. Nimeshashikwa na vumbi pale kama lote miguuni. Kwanza ikabidi nitoe ushahidi hapa. Nikasogea pembeni, kulikuwa na nguo nguo hapo chini zimepoteza mwelekeo, nikachukua mojawapo nikajifuta ile vumbi. Kisha nikavaa viatu vyangu nikajitengeneza vizuri, then nikaichimbia bebo yangu huku kwa bibi kwenye papuchi. Akili zangu nazijua mwenyewe. Kisha nikazuka kama nimesahau Biblia bwana. Nikajitokeza sasa. Nikakuta kweli ile gari ipo nyumbani. Lakini pia na mdada fulani hivi, lakini pia ni mwanamke na mwanamke tu wa makamo hivi. Basi binti nikazuka zuka pale. Nikasalimia na kuingia ndani. Nikavua zile nguo zangu za kanisani, maana ndo kila kitu hizo nguo, kila siku hizo nguo ni nguo nzuri ya zaidi, yaani ndo suti hiyo. Kisha nikatega sikio kusikia ni nini wanazungumza. Jamani, karibuni sana, karibu sisi tupo. Alikuwa mama sasa anawakaribisha. Mimi sasa nikaongeza umakini, sikutaka nipitwe na jambo. Dada nikasikia anasema asante sana, si hata sio wakaaji, ila tumesikia hapa kuwa kuna mabinti wengi. Kuna mabinti wengi hapa. Mama akasema unamaanisha nini kusema hivi? Akasema hii safari ni kwa ajili yenu mama yangu, si hapa unavyotuona tumetoka mjini huko mbali, lengo ni kutafuta wadada wa kazi.
Maana hii kazi na sisi tumepewa na mwajiri wetu kuwa tutafute hata mabinti wawili. Maana yeye sio mtu wa kukaa sana nyumbani. Hivi tumejaribu kuulizia wakatuambia hapa ndo kuna mabinti wengi. Mama akasema sawa. Hata hivyo hapa mabinti hawapo. Mamangu alizungumza mkavu kabisa, we nikaona cha kufia nini huku, bahati imekuja yenyewe chapo, nikajitokeza. Nikasema bwana, mimi niko hapa, nipo tayari kufanya hiyo kazi. Mama akasema wewe nitakukata mabanzi. Wewe lini umeanza kuingilia maongezi ya wakubwa wewe? Nikasema lakini akasema wewe funga mdomo, funga kopo lako hilo. Unataka kwenda mjini hivi vibarua nani atavifanya? Wanangu, nendeni tu jamani, hapa si hatuna mabinti wa kufanya kazi, hatuna mabinti wa kuja mjini. Si. Nikaona nikasema we, naona sasa tumefikia na ni kukosana hapa. Yaani mimi nataka kufanya kazi sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya wote. Kwa nini unanizuia? Sina mtoto, sina mume, haya unachonizuia nini? Nasoma. Nikasema mama, mimi nitaenda huko nikafanya hiyo kazi. Hivi mama wewe, tutaishi maisha haya mpaka lini? Akasema wewe mtoto wewe. Wewe mtoto koma. Tena koma kama ulivyokoma kunyonya pumbavu. Wewe, mimi ndo mama yako, nimesema hakuna kitu utanifanya. Sasa kwa kuwa umeona umeota mavuzi mpaka huko kwa nani huko, nenda utanijua, labda mimi sio mtoto wa Madobe. Nikasema mama, acha, akasema acha kunipigia kelele. Kwanza wewe ulikuwa unaenda kanisani, kwa nini umerudi? Se nilichoka. Yaani mama kweli anaona kabisa hii hapa bahati, alafu unataka kuiacha hivi hivi kweli. Hivi mama, ni maisha kweli mama? Wewe. Yaani kama ukitaka nikupige nikugalagaze Minza na hakuna mtu ambaye atakusaidia hapa. Yaani maisha ambayo umeishi miaka 20 leo ndo unadhubutu kuongea hivyo. Baada ya kuona hilo gari unaanza kujua kama maisha magumu. Wewe mjinga nini? Toka hapa. Toka. Shenzi nini? Takupiga bole wewe. Nyie. Mama kaza sasa nyie. Ehe, na nyie mnaweza mkaenda. Maana hapa hao wadada hatuna. Labda muulize sehemu nyingine. Mama akaongea vile akaingia ndani huku kaniacha mimi na watazama tu wale watu. Hivi huyu mama huyu sijui nimfanyeje ili anielewe. Nikasimama pale uwanjani nikiwatazama wale watu namna walivyokuwa wanaingia kwenye gari yao. Macho yalilengwa na machozi, msikilizaji, kwa mara ya kwanza ndo nikaona kuwa sisi tuna maisha magumu. Maana mwanzo nilijua ni sisi ni matajiri sana pale kijijini, kwa sababu kulikuwa na mashamba makubwa na ng'ombe wengi wa maziwa, lakini leo ndo nimeona namna maisha yetu yalivyokuwa magumu. Nijikuta nikiwaza mbali, nijikuta nikitamani kwenda huko mjini. Hapa hamna cha kufanya, lazima nitoroke, lazima nitoroke au niende huko huko mjini. Kama mama amekataa, nifanye nini? Ikawa njia badala iliyobaki ni hapa, lazima nitimize. Basi nikasubirishia gari likatoka pale nyumbani, na mimi nikajibanza na kuchukua ndoo kwa lengo la kufuata maji. Nikatimua mbio kulifuatilia. Kwa kuwa kulikuwa na mchanga mwingi, ilikuwa rahisi kulifikia. Nikaenda na kulikinga kwa mbele. Na hema kama mbwa. Sasa wewe mtoto, una shida gani? Mzazi wako sikakataa? Alizungumza yule dada. Nikasogea karibu kwanza dirishani. Sema dada yangu, dada, mamangu bwana, nioneeni huruma. Kiukweli mimi natamani sana kufanya hiyo kazi. Natamani pia kutoka kwenye umaskini. Japokuwa mama amekataa, lakini naona lazima nitaenda hata kama ni kutoroka sawa, ili mradi nikafanya hiyo kazi. Sasa hivyo unajielewa wewe? Unataka utoroke nyumbani ile hali mama yako akataa? Hivyo unajua laana ya mzazi kweli wewe? Nikasema hapana dada. Basi fanyeni hivi, mrudi jioni, baba akiwepo yeye anaweza kuniruhusu. Maana baba yeye ni mtu poa, baba ananielewa sana. Akasema vipi? Wewe una uhakika unachokiongea? Nikasema mimi nina uhakika. Kama nikiwadanganya mtachukua ng'ombe wetu mmoja tafadhali. Sasa basi sawa, tutarudi, lakini kwa sharti moja. Nikasogeza kwa umakini sikio kwanza, nisikie sharti gani. Nikasema haya, lipi hilo? Dada yule akaniambia kama tukija kwenu na huyo baba yako kataa, Wewe kuondoka, hakikisha unatupa ndoo nzima ya maziwa. Umenielewa? Niwape maziwa au niwape ng'ombe? Mbona watu hamna huruma nyie? Niwape maziwa kwa ng'ombe zipi? Jawazi yenu nikawajibia pale. Nikasema msijali bwana, nitawapa. Basi wakaondoka hapo, nikapumua, lakini sikuwa na matumaini kabisa ya kwenda huko mjini. Yaani nilijiona kama mjinga vile walai. Basi nikageuza njia pale na kupitia kisimani, nikachota maji na kurudi nyumbani. Nikakaa stand by kusubiri baba arudi. Kweli bwana. Majira ya saa 10 hivi baba alirudi kutoka malishoni. Alipofika nikampokea kwa heshima sana kuliko kawaida na tabasamu mwenyewe. Binti yangu. Binti yangu bwana, naona leo una furaha sana. Niambie basi nini kinakufurahisha? Labda umepata mume ambaye anataka kuleta hapa ng'ombe. Yaani mzee langu linawaza ng'ombe, utazeeka vibaya mzee wangu. Hebu badilisha bana hayo mawazo. Unajua mimi kuna kitu nataka nikwambie. Sasa nikasema baba, sio kila tabasamu la kupata mume. Alafu baba, hivi kwa mfano ikitokea mimi nikaenda mjini kufanya kazi, utakubali? Sasa mnamaanisha nini kusema hivyo? Nikasema baba, mimi nimekuuliza tu. Mama akaja akasema muongo muongo hiyo. Muongo. Mwanao yani hapa na unavyomwona hata kwenda mjini kufanya kazi, mimi hapa nimekataa. Naona ndo anatumia hiyo nafasi ili umkubalie. Mama naye katokea wapi huyu? Katokea wapi? Kajikatia tamaa, maana mimi nilikuwa nataka kuingia kwenye akili ya baba. Ila mama sikaja, kaja kuharibu kila kitu. Baba, Mama Minza, Mama Minza, hebu nieleweshe basi. Unajua mimi nimefika hapa sielewi, naona leo ni habari za mjini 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 mjini. Kuna nini kwani? Wewe kwani usichoelewa nini? Yaani unajua fika mwanao anataka kwenda huko mjini afanye kazi za ndani. Baba kakaa vizuri kwanza. Ni nani anataka kwenda na kina, anataka kwenda na kina nani? Mama akasema sio huyu hapa Minza. Kuhusu kwenda na nani, kuna watu leo wamepita hapo wanatafuta wafanyakazi. Wameagizwa na matajiri wao. Sasa huyu mwanao asivyokuwa na adabu akasema kuwa nenda na mimi, nimemzuia. Baba akanitazama. Minza, Minza ni ya kweli hayo? Nikasema ndiyo ya kweli baba. Nilivyojibu hivyo baba akanitazama kwa makini. Sasa Minza, wewe ni binti mkubwa, unajua lipi zuri, unajua lipi baya, na namna ambavyo unafanya sana kazi hapa na sasa hivi vibarua hivi, kwa hiyo siwezi kukuzuia, maana najua wewe ni mpambanaji sana, huna mambo mengi, lakini unatakiwa kujua kwamba sio kila anayekutaka naye ni mtu mzuri, unanielewa? Nikasema ndio baba. Sema kwa sasa mimi siwezi kukuzuia wewe kuondoka, lakini kabla hujatoka hapa lazima kuwe na kibali baina yetu na hao watu wanaotaka kukuchukua ili iwe rahisi kukupata. Nikasema kweli baba? Akasema ndio, mimi sina shida yoyote, labda mama yako tu hapa. Sasa hapana, mume wangu, huyo mtoto haendi popote pale. Wakati ni mama, tupo kwenye vurugu vurugu, gari inakuja, limerudi pale nyumbani. Nilikuwa tabasamu. Baba akasema karibuni, karibuni. Jamani, mzee apewe maua yake, babangu hana shida. Kama unavyojua wababa wanapenda watoto wa kike. Nikasikia dada yule alikuja pale akasema asante, walikuwa dada wawili. Sema asante, sisi sio wakaaji, tuna jambo letu. Mama akasema nyie watu nyie, nilivyowaambia mchana hamjasikia, si ndio? Kilichowaleta hapa ni nini? Mama Minza, hebu kuwa mtulivu basi. Mama akatulia pale. Yaani mama hakupenda. Dada yule akaanza kuongea akasema, mzee, sisi hapa kilichotuleta hapa ni kuhusu binti wa kazi. Baba akasema, naelewa. Tayari nimeshapata habari zenu. Sasa ili kupata huyo binti hapa lazima kila kitu kieleweke. Akasema ondoa shida mzee wangu, ondoa shida. Tunahakikisha kwa 100%, 100%, tunampigia simu Madam Glory hapa. Basi pale simu ikapigwa. Sheta waliongea nini? Lakini baba nilimuona baba akitabasamu. Akasema ndio jambo ambalo nilikuwa nataka kulisikia. Minza, Minza jiandae sasa, unaenda na hawa watu hawa. Hakikisha kwamba kuna kwenda kutuaibisha huko mjini. Yaani fanya kazi huku ukikumbuka kuwa umeacha familia ambayo inakutegemea. Narudia tena Minza, nenda kafanye kitu kupeleka kule. Umenielewa binti yangu mzuri?
Kama kuolewa utaolewa, lakini unatakiwa kuwa na misimamo ya hali ya juu. Unanielewa? Aisee, kile kitu ambacho nilikuwa nataka kusikia. Yaani sio kwa tabasamu, nilifurahi. Nikasema baba, kwa hilo ondoa shaka mzee wangu, mimi nitafanya kazi kwa kila jasho langu, nitapambana kwa sababu ya wazazi wangu. Akaniambia sawa, acha maneno mengi basi kajiandae. Mimi naye nikatae. Yaani shwa, nishafika bafuni, nishapiga maji, nikaoga zangu na furahi. Nikajisugua tena tena mpaka nikahakikisha nimetakata. Nikaingia ndani pale na kuchukua zile nguo zangu ambazo nilivaa asubuhi nikajivalia zangu, alafu zile nguo za kanisani, suti ile nikabeba kama nne nyingine kwenye begi na kanga mbili nikaweka kwenye mfuko wangu. Sina begi bwana, mfuko nikaweka tayari kwa safari. Usiniulize kuhusu kusuka, mie sisuki, nanyoa. Nanyoa kama unanyoa upala. Yaani zangu zilikuwa fupi, kwa hiyo nilipitisha kitana, nikachana nywele zangu vizuri, nikatoka huko mkono nikiwa na ule mfuko wangu wa nguo. Baba akasema Minza, Minza. Yaani ya sababu ananiita, namwangalia mama yuko pale. Mama hajapenda. Yaani mama hajaunga mkono jambo hilo jamani. Sikutaka hata kumfuatilia sana, hivyo nikajumuika na babangu. Nikasema abe baba. Akaniambia kila la heri huko uendako, lakini pia hakikisha maneno yangu yanakuwa yanajirudia kwenye kichwa chako. Unielewa? Nikasema ndio baba. Akasema safari njema. Bila ubishi na mimi nikawaaga wanafamilia wangu ikiwemo na mama. Mama hata hakunijibu, sikutaka kuisumbua roho yangu mie. Nikafunguliwa mlango wa gari nikapanda zangu huku, kuna namna roho ikiniuma. Wacha familia yangu ambayo nimezoea kwa miaka 20 sio mchezo eti. Basi safari ya kuondoka ikaanza. Wakati naondoka nikawaomba wafungue dirisha sehemu nilipokaa ili niweze kuaga marafiki zangu wanaonijua. Unajua tena ushamba wa kijijini. Wanifungulie dirisha ili watu wanione nimepanda kwenye gari. Bila ubishi wakakubali. Nikatoa kichwa nje bwana. Gari inatembea. Wale walioniona niliwapungia mkono wa kwaheri, ambao wakuniona basi tena mpaka nikirudi. Baada ya kufika barabara ya lami walifunga dirisha na nikakaa kwa kutulia. Safari rasmi ikaanza sasa. Gari ilikuwa inakimbia, pia ilikuwa gari yetu ya private. We, ilikuwa inateleza tu kwenye lami. Basi wa safari ilikuwa ndefu, yani nilikaa mpaka nikaanza kuhisi matako yote yamekufa ganzi. Nikanyanyuka na kusimama. Nikainama kidogo hivi gari inakimbia tu. Nilisimama kama dakika 15 hivi nikakaa tena. Hapo ni majira ya saa 1 usiku msikilizaji. Ndio bado tupo kijijini kwetu. Tayari nishachoka huko. Huko mbeleni si nitashindwa kabisa kukaa. Yeye tumetembea sana. Aya, aya bwana. Ese, we Minza wewe. Maneno mengi. Foko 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 foko. Bwana ndio hivyo, Minza anasema kwamba babake pale anasema we nenda, mama anasema lakini mimi sijapenda mtoto aende. Hatujui wakina mama wanawazaga nini, lakini huenda mama ana wasiwasi kwamba binti yangu huko anakoelekea huko mjini, sije wakambalangula huko, lakini baba anasema we nenda. Kwa kawaida mwanaume huwa na moyo wa kukaza na moyo wa ujasiri. Anaenda sehemu hatarishi, lakini anakaza fuvu. Anakaza fuvu. Wanasema kwamba huyu anaenda kufa huyu. Mwanaume anakaza fuvu. Ndio kawaida bwana, ukiwa mwanaume lazima kila linalokuja upingane nalo, upigane nalo kwa nguvu, uwe jasiri, uwe imara hivyo. Sasa bwana, tuishie hapa katika sehemu ya kwanza. Tutakutana tena katika sehemu ya pili. Mimi ni Uncle G, lakini Minza anaongea kweli kweli, naongea kama chiriku. Tukutane katika sehemu ya pili. Mimi ni Uncle G. Sina ziada kwa leo, nikutakie wakati mwema.